Jitajia mwenyewe.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi nitaangalia kitabu cha Mwanzo sura ya 13, lakini kitabu cha Mwanzo sura ya 13 nitabezi katika aya mbili, aya ya 8 na aya ya 11. Katika aya ya 8 nitasoma: Abrahamu akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusi kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu. Lakini pia aya ya 11, basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordani. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao. Katika sura hii ya 13 tunaona kwamba Abraham alikuwa na ndugu yake ambaye ni Lutu. Hao wote walibarikiwa, kwamba Abraham alikuwa na mifugo mingi na fedha nyingi pia. Pia na huyu ndugu yake ambaye alikuwa anaitwa Lutu naye pia alibarikiwa mifugo mingi na niseme kwamba alibarikiwa na mali nyingi. Sasa katika kukaa pamoja tunaona wingi wa mali zao unawagombanisha, kwamba Mungu ameachilia baraka ndio, lakini sasa wingi ule wa baraka ile mifugo inawagombanisha hawa ndugu wawili. Tunaona wachungaji wa Abraham na wachungaji wa Lutu wanagombania maeneo ya kuchungia. Sasa Abraham alikuwa mwenye hekima. Baada ya kuona ule ugomvi akamfuata ndugu yake akamwambia, ndo akaa nimenukua hapa, akamwambia nakusihi ndugu yangu, kwa kuwa inaonekana sasa tusigombane sisi ndugu, ni bora tukafanya nini? Tukatengana. Kwamba tunaona sasa kutokana na baraka kuwa nyingi, ndugu anafanya nini? Wanatengana. Ndugu wanatengana. Kiasi kwamba inabidi sasa Abraham atumie hekima, akamwambia sasa wewe chagua. Anampa mamlaka, anampa ruhusa yeye afanye maamuzi, achague yeye. Na the way Lutu alipoangalia, akainua macho yake akaangalia, akaona kuna bonde zuri lina lishe nzuri sehemu kwa mifugo yake, akachagua ila, afu akamwachia Abraham sehemu ile ambayo ilikuwa inaonekana kama ni kame vile, umeona. Lakini Abraham yeye hakupata mashaka. Kumbuka Lutu yeye aliona amechagua kitu chema mwanzo, lakini Abraham hakujali kile kitu, akasema haina shida, kwa vile alikuwa na imani, ili kusuluhisha ilibidi watengane. Kwa hiyo tunaona hapa Mungu anaweza akawajalia watu mali nyingi zikawagombanisha. Ndicho kitu ambacho nimejifunza kwamba mnaweza mkawa watu wote mkaa katika hali ya chini, mkawa mna upendo, mnashirikiana vizuri kabisa, lakini ghafla mpate mali, utakuta mnaanza sasa kuzozana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo sometimes msipokuwa na hekima katika mali ambazo Mungu anawabarikia, mnaweza mkakuta kimsingi kinachohitajika ni amani. Yaani upate mali usiwe na amani ndio hiyo end product ya hivyo vyote. Kwa kama mtakuwa hata kama mmebarikiwa hivyo vitu vingi, kama tu amani itakosekana, still mtakuwa mmeondoka kwenye nia kuu au lengo kuu. Kwa hiyo Lutu ile amani ile Abraham ile kuibakisha ile amani, anaamua kujitenga na ndugu yake, anaamua kujitenga na ndugu yake. Lakini pia tukija hii aya ya 11, unaona Lutu akajichagulia bonde la Jordan na Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao. Yes. Kwa kimsingi pia hapo tunaona kwa wote walikuwa tayari wameshatengana, na huyu akaendelea akaenda upande wa mashariki wa bonde na huyu akabaki upande ule wa kame. Kwa lakini huu ulikuwa ni just ujumbe. Ujumbe ni kwamba au mguso ni kwamba mnapokuwa na mali nyingi, basi hizo mali zisiwagombanishe wenyewe kwa wenyewe. Lazima nia ya amani na upendo iendelee kubaki kama kawaida. Tukija muktadha wa mazingira, muktadha au mandhari hapa. Kwa hiyo mandhari tunaona hao wote, kumbuka hii ni sehemu ya pili. Kuna sehemu mbili katika kitabu hiki cha Mwanzo. Kuna sehemu ya kwanza ambayo tunaanzia sura ya kwanza hadi ya 11 ambapo tunaelezewa tu asili ya sisi wanadamu. Sasa hii ni sehemu ya pili ya kitabu hiki cha Mwanzo ambapo tunaona kwamba kuanzia anapochaguliwa Adam hadi kifo cha Yusufu.
Yaani kuanzia Adamu anateuliwa hadi kifo cha Yusufu. Sasa katika hii sura ya 13 tunaona kwamba walishatoka, sasa wapo kwenye ile nchi ya ahadi, lakini na Mungu anawabariki, lakini still wanaanza nini? Mzozano. Ni hivyo tu, asanteni.